Aje mwanafamilia wa 2GETHER Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Karima Story.
Yep.
Karima Story bwana ameweza kuzungumzia hii issue ya mastaa wa Tanzania hasa wasanii kutomsapoti Harmonize baada ya kutoa albamu yake, kwamba hakuna msanii wala star yeyote ambaye amesapoti albamu ya Harmonize isipokuwa watu wake.
Okay. Sawa sawa, siku ya jana watu wa Konde Gang, wale wasanii wa kwake wakina Ibra, wakina Chidi Kili, Angela na wengine wengine, uongozi maanake in general wamesupport, lakini wasanii wengine baki kutoka nje ya Konde Gang hawajaonekana wakisupport album, wanaposti vitu kama vile na kuappreciate album kali si nini, na kama tulivyoona kina Alikiba, kina Nandy walikuwa wanaposti nini nini nini, wasanii wengi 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 wengi, kina Kabaisa, lakini mwisho wa siku wa Konde Boy anabaki kama yeye peke yake.
Sasa hii imekuwa ni shida na imekuwa ni shangwe kwa WCB kwamba bwana albamu wasanii na mastaa wengine wameona ni ya majungu, kwa hiyo wameacha kuisapoti kwa sababu wameona labda wakisapoti itaonekana kwamba wanasapoti kumbe Diamond kutukana.
Okay. Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo wakaamua kukausha. Sasa bwana Karima Story akaja akasemaje, wamegoma kumsapoti Konde. Harmonize watu wana wivu, watu wana wivu sana. Kwanza umetoa album, haupo Bongo, upo zako Marekani, lakini una trend kinoma Bongo, lazima waache kukusapoti.
Watu wanaumia. Watu wana makasiriko kwamba umetoa albamu hauko Bongo, ndio maana wanajisikia vibaya. Okay.
Kwa sababu kwamba ukiona watu wanakusapoti kwa ulichokifanya, jua umefanya kitu kizuri, lakini ukiona watu wamekukaushia, jua hawajaona maajabu kwenye kazi ulioifanya.
Sawa sawa. Lakini kuna sababu labda pia, alafu sio mara ya kwanza, sababu kama Wasafi wenyewe washa kufungiwa kipindi kile, hata Harmonize bado kwa Wasafi, hawapigi kwenye media yoyote, hawasapoti na mtu yoyote, ukabaki kwa nini?
Mbona Wasafi pia ila wamenali? Wasafi wameposti
Ya kwenye Wasafi ile si media. Ile si media, ile ni tofauti na wasanii. Yaani ile ni media. Ila haihusiki na mambo ya wasanii. Yaani yenyewe yani hajafungamana na kitu chochote. Yaani yenyewe ni media fulani ambayo inasupport wasanii.
kwamba ile haiko kwenye ugomvi wa wasanii,
Yaani yenyewe ugomvi wa Harmonize na WCB upo kwa wasanii.
ijapokuwa watu waga wanaiweka, lakini yenyewe inajaribu kwa nguvu zote kujitoa,
Kuaminisha kwamba jamani, sisi kazi yetu, yani sisi tunaposti muziki mzuri, tunafanya nini?
lakini si mmiliki ni Diamond
Yaani maanake yenyewe Mondi akisupport kwenye page yake ya Instagram, maanake ndo tunasema kwamba kimzee sasa, mshikaji amemkubali mwanangu, amekubali album.
kimziki.
Kwa sababu unakuwa sometimes unatamani kufanya hivyo, lakini unasema kwamba Diamond ametubu album ni kali, kaamua kuposti mwenyewe, kaposti. Lakini ndio hivyo, watu majungu na wasababisha watu washinde kufanya vitu.
Kwa sababu kwamba Konde angepotea kimziki ndo angemsapoti, lakini kama hivi anavyoendelea kuwaburuza lazima makasiriko awe nayo. Kwanza Bolo alivyokuwa kimya, maana mziki wake unamwaga burudani. Anasema na hivi kaimba Kiingereza ndo hawaelewi kabisa. Kwa sababu kwamba hata kama bwana albamu nzima nyimbo zote, anasema kwamba jau tupu, yani labda ile sorry pamoja na teacher, the rest ni ngera jau, ni ngeri jau, kwamba the rest ni ngeri jau tu. Okay.
Okay. Kwa nyimbo zote mbona kuna dunia, kuna mkono, mdomo, kuna wosia, mbona za Kiswahili zipo nyingi?
Kuna mtaje, kuna Sanda Kalawe, kuna teacher.
Mbona zipo nyingi sana. Sasa wewe msahau labda huyo hajasikiliza nyimbo.
Kwa sababu kwamba shida anaimba sana, anaimba sana watu, afanye mziki aache masifa ya ajabu. Anasema watu wanataka mziki bwana.
Sio maneno maneno. Weka mziki, acha maneno, weka mziki. Haya majungu majungu ya nini haina maana. Sisi tushatoka kule kwenye majungu, tu kwenye vitu vingine ambavyo ni positive zaidi.
Sasa kwamba watu wanataka mziki mzuri, hatutaki majungu. Kwendra, mziki mzuri Tanzania ni Simba tuna King. Anasema wengine wanajamba kwa mdomo.
Oh yeah.
Kwa sababu kwamba hii albamu ni ya moto mpaka Sadara kaanguka kwa pressure. Jana niliona YouTube.
Okay.
Baadhi ya watu bwana wanasema Diamond ameposti, Diamond ameposti albamu ya Harmonize. Nikastuka. Nikaamua niende haraka haraka kwenye pichi. Nikasema ameposti. Nikakuta hamna watu.
Sasa wanatafuta attention.
Watu wanazusha.
Watafuta wanasema kwamba tukifanya hiki lazima watu watashadadia kwenda kuangalia. Hapo unakuta pia kwenye maelezo Diamond agoma kuposti albamu yake. Unajua albamu hii
Kwa sababu kwamba anajitekenya alafu anacheka mwenyewe. Kwa sababu kwamba tatizo ana force beef, anajikuta mkubwa kumbe bado ni mdogo. Kwa sababu kwamba hakuna msanii humo album bila kuimba mziki, kwamba album bila ya kuimba mziki anatupa vijembe. Anasema mnamng'ang'ania Kajala wakati ashawakataliwa.
Anajua anaomba msamaha. Lakini alikuwa anaomba msamaha ili kuweka mambo sawa, kuwa na amani ya moyo, sio kwamba eti labda anamng'ang'ania. Watu kuna shabiki mmoja Konde Gang anasema kwamba mimi nimechoka, siwezi tena kwenda kushabikia Konde Gang. Kila siku namuomba msamaha mwanamke, unajizalilisha, si nini nini. Kila siku mtu ashaomba msamaha toka zamani, ukaomba na ukaimba na wimbo, lakini bado unakuwa unaendelea kumuomba msamaha. Unaonekana mwanaume gani wewe? Watu wana hasira sana kwamba mtu anajitoa.
Alikuwa na Konde Gang kweli?
Nilikuwa unakuta ya kwa sababu kuna wakati mshikaji yule wa mwanangu wewe, Harmonize unazingua, mtu umeshaomba msamaha, unajirudisha. Kwa washikaji hawapendi kuona mtu unajirudisha tena kuomba msamaha. Ushaomba mara moja inatosha.
Lakini labda Harmonize anaona bado Kajala bado ana.
Yaani anachokitaka yeye ni Kajala amjibu. Kwa sababu kama ashaomba msamaha mara ya kwanza, akazinda, ukaomba ukaandika dina wimbo akamwimbia, mtu amezinda, ukaja ukamposti mpaka kwenye ile happy birthday yake, ukaposti ni ukamuishi ni nini, amezinda. Bado tena unaenda kuomba msamaha, watu wanasema kwamba wewe mshikaji kama vile hauko vizuri, hauko understand. Mtu ameshakuzindia, yaani tena unaendelea kuomba msamaha. Ukishaomba msamaha mara moja fresh. Unachotaka kama unataka amani ya moyo, basi amani ya moyo unaipata kwa njia hiyo. Usilazimishe mtu akusamehe vitu ambavyo havina maana. Kaa kwa kutulia, msee brother.
Kwa hiyo unasemaje, amekosea? Gentleman hakutakiwa.
Kashomba msamaha. Kwa hiyo hapo anachokitaka yeye ni anataka kujibiwa. Kama ni msamaha tu ilikuwa imeshatosha ile aliomba mara ya kwanza, na kama basi alikuwa anataka kurudia basi angeelezea in deep kwamba bana, kwa sababu sema kwamba sitaki tena kuingia ndani. Sasa mbona ongea ushakuongea before. Sasa haina haja kuongea tena. Kwa angezinda tu hivyo hivyo angekausha.
Huyasa kwamba wasanii wameona hawezi wakasapoti michambo misutano si ya wanaume. Anasema hiyo ni ya Bikidude. Angasema kwamba laiti kama angetoa Bikidude basi wangesapoti.
Watu wangeenda kusikiliza. Michambo nyimbo mbili, kuna Teacher Madunga andika kwa dira, watu wanataka mziki hiyo, afu na usia ndio kwa chana chana mlo kidogo hapa na pale tu maneno, lakini watu wanasema albamu nzima ni ya majungu. Kweli majungu gani? Nyimbo 20 zimekuwa ni story.
Yaani ka wimbo kamoja tu kamekuwa ni albamu nzima.